Tabia ya pili ya Mungu ni tabia ya ubora. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiangalia kazi ya Mungu ambayo ameifanya kwenye hii dunia, unabaki unashangaa, kwa sababu ni kazi ambayo ni bora, ni kazi ambayo inashangaza katika macho yetu, ni kazi ambayo ni nzuri sana. Utaona kuna mahali ameweka bahari, kuna mahali ameweka nchi kavu, kuna mahali iko miti, kuna mahali lipo jua, kuna mahali kuna wakati unakuwepo mwezi. Kwa hiyo unakuta ukiangalia kuna mpangilio ambao ni bora sana na mpangilio ambao ni imara sana. Kwa hiyo hii dunia ilikuwepo toka kitambo mpaka leo bado ipo, na kinachosababisha iendelee kuwepo mpaka siku ya leo ni kwa sababu ya ubora uliotumika ama ubora ambao Mungu aliuzingatia ndio ambao umesababisha mpaka hii dunia iendelee kuwepo mpaka siku ya leo. Kwa hiyo kwenye maisha yako wewe una uhitaji mkubwa sana wa kufanya kazi bora. Kuna watu wengine wanajikuta kazi zao hazivutiwi na watu, yani watu hawavutiwi na kazi zao. Mtu anafanya biashara lakini ile biashara watu hawapendezwi nayo, anadhani kwamba amelogwa, anadhani kwamba kuna mapepo ametumiwa, kumbe hakuna cha pepo aliyotumiwa, lakini kazi zake hajaziboresha, kazi zake haziko imara. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha unazingatia ubora. Ukifanya kazi bora itavutia, ukifanya kazi bora utapata kibali, ukifanya kazi bora utasababisha kuwa na mvuto mkubwa, na watu wengi sana watapenda kushirikiana na wewe, na watu wengi sana watapenda kuwa jirani yako, kwa sababu kitu bora, kitu chenye ubora kinavutia watu wengi, na pia ubora unafanya thamani yako iongezeke. Asante sana na Mungu akubariki.